Rais ameyabeba mambo haya yote kwa uzito wake. Leo gharama ya ndege ile ungeiconvert kwenye pesa, inawezekana ni mabilioni mengi ambayo amechangia kukuza michezo nchini. Kwa nani kama Mama Samia, ndugu zangu? Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Na ndio muone ndugu zangu utofauti wa uongozi wa mama mahiri. Akina mama tuko mnaweza kafanya kwa siku zaidi ya kazi hata 10 kwa wakati. Ndio maana mnaona tunawachanganya wale wa upande wa pili kwamba kipaumbele cha mama ni nini? Kwenye afya yumo, kwenye maji yumo, kwenye barabara yumo, kwenye elimu yumo, lakini pia kwenye michezo yumo. Na juzi tulikuwa mashahidi, tumepokea ndege ya mizigo. Nimesema niyaseme haya ndugu zangu, ili wakija wababaishaji msihangaishwe na kelele za chura. Tunaye mbunge mahiri, tunao madiwani mahiri, hatuna sababu ya kusikiliza kelele za chura. Sisi kazi yetu wa Tanzania ni kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan awe na afya njema, ili tuendelee kunufaika na mambo mbalimbali ambayo anayafanya ndani ya nchi yetu. Nchi imetulia, kama ni meli basi au kama ni ndege, tuko kwenye cruising state. Yaani hapa hata rubani anaweza kwenda chooni akarudi, akanywa maji akarudi. CCM oye! Uzalendo umenishinda. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na hili, sisi watumishi wa umma niwaombe sana. Mheshimiwa Rais anachokitaka kutoka kwenu ni utendaji uliotukuka, utendaji wa kujituma, utendaji ambao unatengeneza faida kwa Watanzania wa kutoa huduma inayokusudiwa, huduma ambayo Mtanzania anahitaji kuipata hii awamu ya 6. Na ndio maana hata watumishi hatuna malalamiko. Na tarehe 1 mwezi wa 5 tulimsikia, si ndio jamani? Tulimsikia kwamba kule kuanzia Julai kutasoma vizuri. Watumishi oye!